Vodacom ndo mpango mzima kwa hivi sasa. Ukiwa na Vodacom basi unakuwa mmoja kati ya watu wajanja kabisa ambao wanatumia mtandao ambao ulioendelea kwa kupitia Vodacom. Wanakuletea huduma rahisi kabisa ya pesa ni M-Pesa. Mahali popote pale ulipo nchini Tanzania unaweza kufanya bili yoyote ile ya kununua na kuuza kwa kupitia M-Pesa ya Vodacom, endapo tu kuna wakala aliyesajiliwa na M-Pesa ya Vodacom. Nataka nikukumbushe kitu kimoja, Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari? Mimi niko tayari, ndio maana natumia Vodacom kutoka mtandao pekee kabisa Tanzania, ambapo naweza nikafanya malipo mahali popote pale au muamala mahali popote pale nchini Tanzania. Bado vijembe vinaendelea katika mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz na bibi Zari the Boss Lady. Bwana the Boss Lady asubuhi ya leo tu ametoka kuposti video moja akiwa chumbani kwake, huku ameweka nyimbo ya Mondi akiwa anaimba ile moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi, huku dedication yake kubwa akiwa anasema kabisa mwenzangu utakoma. Nini atakachokoma? Basi utakuwa unaendelea kuload kabisa kiakili kabisa, unafahamu ni kitu gani ambacho kilichotokea hapa katikati kati ya Diamond Platnumz dhidi ya Zari the Boss Lady. Kikubwa kabisa kinachofahamika kwa sasa hivi, mahusiano kati ya watu hawa wawili yamevunjika. Kwa hiyo kila mtu amekufa na chake. Hiko ndio kikubwa zaidi. Nachotaka ni kusii tu kuwa mjanja na kuwa Mtanzania wa kwanza kutumia Vodacom. Vodacom ni watu pekee, ni mtandao pekee kabisa Tanzania ambao utakuwezesha wewe kama mtumiaji kuweza kufurahika na kufaidika kabisa ukiwa na Vodacom kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Yajayo yanafurahisha kupitia Vodacom. Hiyo hiyo unaweza kufanya muamala mahali popote pale ulipo nchini Tanzania kwa kupitia hiyo Vodacom. Mimi sina mengi ya ziada, kikubwa tu ni kuendelea kukwambia tu endelea kusubscribe channel yetu ya Global Online TV uendelee kupata matukio mbalimbali yanayojiri ndani na hata nje ya nchi. Mimi ni Aaron Felix.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.